Wazee ni watu wenye dharau. Beni anawadharau wasichana wa Yona ambao wamesoma na kufanikiwa maishani kama vile Neema. Anawadharau kwa kuwa anawaona kuwa hawana wema kwa kuwa wamemchukua Sara waishi naye jijini na kusahau kuwa Yona anafaa kuwa na mtu wa kumsaidia nyumbani. Licha ya dharau hii, Yona anamfahamisha mzee huyu wazi kuwa mwanamke huyu ameenda jijini kwa matibabu na akipata nafuu atarudi tena kijijini. Ukurasa 61 tusomee.
Beni wa kwanza. Mwanga. Luka. Mwanga? Asa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari Sara. Mimi nikashinda nani huyo anaingia humu kwa sisi kina yeye na kulikubalia gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu. Neema ameshika usukani. Nadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendapo ninawaambia watu tuna simba wa kike anayenguruma. Wote wanacheka. Beni, ndio alikuja hivyo alivyokuja lakini si wetu tena. Anapata. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Lakini ona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu. Yona anadakia, si kweli. Mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu.
Vizuri. Pia wazee ni watu wanaofanya kazi au unaweza kusema ni wenye kufanya kazi. Bella anafanya kazi nyumbani kwa Neema. Kando na kumlea Lemi, anafanya kazi za nyumbani kama vile kupika. Sara anapofika nyumbani kwa Neema anampikia ugali na mboga. Naye Kalasinga kabla ya kuwa dereva wa Muhindi amekuwa akifanya kazi kwa muda kwa mtu huyu wa rangi tofauti na ya Mwafrika. Kwa hivyo kwanza nataka tusome wakati ambapo Sara alifika kwa Neema na akapikiwa na Bella. Na kisha mwisho tusome kwa Kalasinga ambaye alikuwa dereva wa Muhindi.
17.
Ukurasa 17.
7. Neema anaita. Bella, Bella, Abe. Neema, chakula bado? Bella anatokea jikoni. Bado kidogo. Neema, muda gani? Bella, sima tayari, ninaandaa mchuzi. Neema, basi fanya hima. Mama hapa anaanza kutambaliwa na usingizi. Bella, haya, haitachukua muda, anaondoka.
73.
Yona watatu.
Yona wanne. Na wewe ukumbuke kuwa unatuambia ni wangapi? Yona wanne.
Ndivyo alivyoitwa babu yangu. Baba yangu aliweka rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi kwa Mhindi. Alipanda ngazi hadi kuwa dereva wa Mhindi. Kila alikoenda Mhindi, akawa naye anaenda. Hatimaye akawa anakijua Kihindi. Akajipa jina Kalasinga. Anaingia Sara taratibu anawatazama Yona na Sara.
Vizuri. Wazee ni watu wanaoishi maeneo ya vijijini. Wazee wengi wanaishi katika mazingira ya vijijini. Wanakupata usaidizi kutoka kwa jamaa zao wanaofanya kazi mjini. Yona anaishi kijijini. Anapata usaidizi wa kifedha kutoka kwa Neema ambaye anaishi jijini. Neema anamtumia fedha za kununua dawa, ila anazitumia katika ulevi. Wazee wengine wanaoishi kijijini ni Luka, Beni na Dina. Hata Dina hajawahi fika jijini, ila huwa anasikia kwamba kuna watu wengi, magari mengi, majumba makubwa na mengi kadhalika. Kwa hivyo tusome hapo kwa Dina. Ukurasa
15.
15, tusome muo.
Sara wa tatu kutoka juu. Mwenyewe. Dina, uko jijini. Sara.
Watu wanaokubali kubadilika. Yona anakubali mabadiliko yanayokumba jamii ya kisasa. Ingawaje amekulia katika utamaduni wa Kiafrika, amekumbwa na mabadiliko kuhusu utamaduni huo. Tofauti na watu wengine ambao wanawaoza wasichana wao mapema wakiwa bado kukamilisha elimu yao, yeye amekubali kukumbatia mabadiliko kwamba mtoto msichana anafaa kusoma kwanza kabla ya kuolewa. Hata baadhi ya mabinti zake waliokamilisha elimu ya chuo kikuu bado hawajaolewa kama vile Azna. Si tulisoma hapo? Wazee ni watu wanaojutia vitendo vyao. Wazee hasa Yona wanajutia vitendo vyao. Yona anajutia vitendo vya kumdhulumu mkewe. Ni kutokana na majuto haya ambapo ameamua kuacha ulevi na kumsaidia mkewe kwa hali na mali katika shughuli za nyumbani. Sehemu ambayo tulikuwa tumesoma. Wazee ni watu walio na bidii maishani. Sara na Yona wana bidii katika shughuli zao. Yona akiwa mwalimu anaamka asubuhi na mapema na kwenda shuleni. Anawafundisha wanafunzi kwa bidii hadi wanapita mitihani vyema, ambapo wanapewa zawadi na wazazi na serikali kutokana na haya. Sara kwa upande wake ni mwanamke mwenye bidii. Anatia bidii katika kazi za shambani kiasi kwamba hataki kuendelea kukaa jijini, mtama wake usije ukakaa shambani bila kuvunwa. Aidha, wakati alipokuwa na afya kabla ya kukumbwa na maradhi haya ya moyo, alikuwa anampikia mumewe Yona na kumwandalia chakula mezani. Pia alikuwa anayapeleka maziwa na bidhaa nyingine kwa mauzo sokoni. Kwa hivyo nataka tusome sehemu ambayo Yona alikuwa anafika shuleni mapema. Tukisoma Yona akifika shuleni mapema, twende tusome Sara sehemu ambayo hataki kuendelea kukaa jijini, mtama wake usije ukakaa shambani bila kuvunwa. Ukurasa
62.
62.
Yona na Sara. Haidhuru, haidhuru, kimya. Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi, anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake, siku zima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa navifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahihishia wikendi.
Hata kwenda kusahisha vitabu wikendi ni bidii, si ndio?
Naam.
Twende kwa Sara.
42.
42 tusomewe. 44 tusomewe.
Neema wa nini? Kutoka juu. Hivi una biashara gani uliyoiacha nyuma na unayohofia kuwa itaingia shoti? Sara, biashara zangu ni nyingi. Nimeuacha mtama wangu shambani, sijui kama umeuvuna. Na kama umevuna sijui kama shughuli yenyewe imekwenda vizuri au imeingia ndoa.
Wazee ni wakulima. Wazee kama vile Luka na Yona ni wakulima. Luka anawakaribisha Beni na Yona kwake nyumbani kula chakula cha mavuno ya kwanza kutoka shambani. Zamani baada ya wazee kuyala mazao ya kwanza kutoka shambani, walikuwa wanayabariki. Aidha, Yona ni mkulima wa mazao ya mifugo. Kando na kuwa na mtama shambani, ana kuku, mbuzi na ng'ombe anawafuga mle nyumbani. Hivyo tusomee sehemu hii ambapo Luka anawakaribisha kwake na pia tuone kuwa ana kuku, mbuzi na ng'ombe Yona. 58 tusomewe.
Kijijini, nje ya chumba cha wazee, nyumbani kwake Luka, Beni na Yona wanatafuta kushiriki naye chakula cha mchana. Sasa kila mmoja ana pilau yenye kinywaji. Luka: Basi wazee wenzangu, karibuni. Beni: Asante mzee mwenzetu. Yona: Tunafurahia makaribisho yako ndugu
Naam. Mwingine?
44.
44.
Sara wa pili kutoka chini. Hata huyo baba yenu anahangaika sana. Analialia hali yake sana. Maskini anaanza na kuku asubuhi, kisha mbuzi na ng'ombe. Halafu tena afikirie kuhusu kiamsha kinywa na labda maji nayo yamekwisha na hakuna wa kwenda kumtekea kisimani.
Vizuri. Kwa hivyo tukija tutaanza wazee ni watu wanaopenda gumzo. Weka hapo alama, kwa sababu ni mwaka wa 2024.